Hiki kijiji ni nuksi, nakitambua na kielewa. Naishi fiti kalifiti. Naelekea zangu huko.
Gwiji wa kijiji, gwiji we, umetutesa sana. Gwiji we, gwiji wa kijiji.
Mchungaji, kila mpango tunaojaribu unashindwa. Gwiji ni mtu mwenye nguvu sana. Sina tena nguvu ya kupambana.
Kalunde, haina haja ya kuogopa, kwa sababu ukisoma neno la Mungu Nyakati wa Pili sura ile ya 20 na mstari wa 15, neno la Mungu linasema hivi: usiogope, kwa maana vita sio ya kwako, bali vita ni ya Mungu. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna haja ya kuogopa.
Lakini mchungaji, kama kusali mbona tunasali sana? Tunafanya kila kitu, lakini bado gwiji anaendelea kutawala. Huyo Mungu unayemsema wewe yuko wapi?
Ukitaka Mungu muone ana kwa ana kama tunavyoonana mimi hivi na wewe, sio kitu rahisi. Ila Mungu ni roho, na Mungu anatuhudumia sisi sote ambao tupo katika uso wa dunia tukiwa bado tuko hai. Ukisoma Warumi sura ile ya 8 mstari wa 31 inasema hivi: Bwana Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ina maana gani basi? Ina maana kwamba Mungu anapokuwa amesimama katikati yako.
Tumeshachoka na kunyanyaswa na Gwiji wa kijiji.
Welasi. Isubiri hapo.
Gwiji wa kijiji. Gwiji we, umetutesa sana. Gwiji we, gwiji wa kijiji. Gwiji we.
Ah! Babangu, huo ni mkono au nyundo? Mbona umekomaa kama jiwe? Ehe, na kusikiliza maana umenisimamisha.
Ni mara ya pili unapita mazingira. Hivyo ni mgeni?
Swadakta, wala hujakosea. Mimi ni mgeni kweli mazingira haya.
Kama wewe ni mgeni, unaitwa nani? Umetokea wapi?
Naitwa Kazungu. Nimetoka kijiji cha Malenge kule ng'ambo, Mabutongi. Huko nilikotoka kuna changamoto nyingi sana. Nimetoka kijiji ambacho hakina hofu ya Mungu. Tunaishi tu, tumezoea bahati mbaya, tunaishi kwa makusudi. Kuna bwana mmoja anaitwa Gwiji Chendu. Huyu bwana ndiye alinifanya mimi kuhama kule Malenge nilikotoka na kuja hiki kijiji cha kwenu nyinyi. Si unanielewa? Huyo bwana alikuwa anatumia madaraka yake vibaya.
Hongera sana Asha, hongera sana Asha, hongera sana. Unakaribia kutimiza ndoto yako, kutimiza ndoto yako, kutimiza ndoto yako.
Wewe ni nani?
Upaswi kujua mimi ni nani. Cha msingi, endelea na safari yako.
Ni dhahiri kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikakudhuru, isipokuwa huu ni wakati wa mapito. Haya ni majaribu tu, na neno la Mungu bado linasema kwamba hata kama ukipita katika majaribu magumu kiasi gani, Mungu yeye atafanya mlango wa kutokea. Mimi nadhani huu ni wakati wa kupambana.
Sawa mchungaji, nitajaribu kuamini tena. Nitaamini Mungu ni mwenye nguvu na anaweza kutusaidia.
Itakuwa ni jambo jema, kwa sababu kama ukimwamini Mungu Na ukamtegemea yeye, haliko jambo ambalo ni gumu mbele zake. Kinachohitajika sasa hivi ni kukaa tukiwa makini kwa ajili ya maombi, kufunga na kuomba, lakini pia tusiogope kwa ajili ya kuitangaza habari ya Mungu. Atikisa gwiji wa kijiji.
Sawa mchungaji, mimi nimekuelewa. Kiukweli nilikuwa nimekata tamaa, maana kila tunalojaribu kufanya mambo hayaendi. Umenipa imani tena, umenitia nguvu ya kuweza kusimama tena na kupambana. Ninakushukuru sana mchungaji.
Nitafurahi pale ambapo nitaona furaha yako ikiwa imerejea kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Kanyangu we, kanyangu we, kanyangu we, binadamu wabaya sana.
Lecho, nimefanya maamuzi magumu sana. Nimemficha mchungaji nyumbani kwetu. Yeye anaweza kuwa msaada wa kupambana na gwiji.
Mchungaji umemficha nyumbani kwako wakati unajua kabisa gwiji hataki kulisikia hata jina lake.
Ndio maana nasema hii ni siri kati yangu mimi na wewe. Mchungaji ana maarifa ya kale. Kama tukimshirikisha anaweza kutuongoza tukakikomboa kijiji chetu.
Kalunde, wewe ni shujaa. Sijui bila wewe tungefanya nini.
Mkuu, Lecho anahitaji kujiunga na sisi, lakini kwa siri sana, maana anahitaji kulipiza kisasi chake kwa wabaya wake.
Mwambieni sina ubaya na watu wangu, lakini sintamwonea huruma kama ataenda kinyume na makubaliano yangu, maana sihitaji kuwa na mtu ambaye atakuja kutoa siri zangu.
Natumaini utaunga mkono hili. Tuna nafasi. Kama tukiamua kushirikiana, tunaweza kukikomboa kijiji. Lecho, tafadhali naomba unitegemee.
Kalunde, unajiona shujaa? Siwezi kukubali uwe mbele yangu. Muda wako umekaribia.
Nilitaka kuwaona kwa siri. Hali ya kijiji inazidi kuwa mbaya. Gwiji ametengeneza hofu kwa kila mtu.
Lakini Kalunde, tunaweza vipi kupambana na mtu kama Gwiji? Uchawi wake una nguvu mno.
Hatupaswi kukata tamaa. Nina mpango. Tunahitaji kukusanya vijana wachache wenye nguvu, tena walio na uthubutu. Hatuna muda wa kukata tamaa tena.
Kalunde, hao vijana tutawapata wapi kwenye hiki kijiji? Wakati hiki kijiji kina vijana waoga sana. Na mbaya zaidi, Gwiji ameua kabisa matumaini ya hiki kijiji.
Abu, sio kila mtu ni muoga. Tunahitaji vijana wachache wenye moyo wa chuma. Alafu tukishaanza wengine watajiunga.
Hakuna anayepita hapa bila kujibu kitendawili cha giza. Ukikosa mtakuwa misuli milele.
Uliza kitendawili chako.
Mimi hupotea usiku na kurudi alfajiri. Nikiwa sipo, kila mmoja hujificha. Mimi nani?
Ni kivuli. Lakini hapana.
Na gwiji anavyojua kwa lambua tena.
Hii ni kwa ajili ya kutengeneza kijiji chetu.
Basi sawa. Kama utahitaji msaada wangu, nipo tayari. Ila kuwa makini. Tunahitaji mpango mzuri.
Tutakuwa na mpango. Ila tunahitaji kuwa majasiri sana.
Sawa. Tukiamua kwa pamoja tunashinda.
Sawa.
Hakika nuru itangaza, kijiji kitapata mwanga, tutatembea kwa kujigamba.
Kivuli akirudi alfajiri.
Hapana, ni mwanga. Hakuna anayeweza kujitokeza gizani. Lakini mwanga hupotea usiku na kurejea alfajiri.
Kutatua kitendawili, lakini bado safari yenu ni ndefu. Hatujakutana kwa mara ya mwisho, tutaonana tena.
Hivi ni njia ipi au ni namna gani naweza nikatumia ili niweze kuishi kwa amani kwenye hiki kijiji? Kwa sababu kila sehemu gwiji yupo, kila maeneo gwiji yupo. Tafadhali, labda kama kuna njia unaijua wewe inaweza ikasababisha mimi kuishi kwa amani, naomba unishirikishe.
Kuna vitu hivi viwili vitakavyokufanya wewe uishi kwa amani kwenye hiki kijiji.
Karunde, ni njia zipi hizo? Mimi nipo tayari kuzifata, nipo tayari kufanya lolote ili tu niishi kwa amani. Tafadhali niambie ni njia zipi hizo?
Njia ya kwanza ni kupigana na gwiji ili kulitokomeza giza lake, lakini unajua hiyo sio rahisi, maana gwiji hana huruma kabisa. Lakini pia njia ya pili ni kujificha ama kujifanya mmoja wao, kuishi kwenye kivuli kisichoonekana.
Kupigana au kujificha ndio njia sahihi ambayo inaweza zikanifanya nikaishi kwa amani.
Tembo, gwiji ametufanya kuwa wenye nguvu na sisi si watu wa kawaida tena. Hatuogopi vijisauti vya wachungaji wala vilio vya wanakijiji.
Ikambula, hebu angalia sasa, tupo upande wa mshindi. Nani atakayeweza kutugusa tukiwa na gwiji nyuma yetu?
Tembo, unaweza kuisikia nguvu? Ni kama sauti ndani ya damu yangu ikiniambia kwamba hakuna kutushinda.
Tutakitawala kijiji hiki na hakutakuwa na mtu wa kuweza kuyahoji mamlaka yetu.
Asante Karunde, nashukuru kwa ushauri wako na pia samahani kwa usumbufu kama nimekusumbua, kwa sababu tangu nimefika kwenye hiki kijiji sina amani. Muda mwingine najifanya chizi mimi pamoja na Zuzu ili tu angalau nisahau maumivu, lakini napitia wakati mgumu sana.
Hii ni vita Mkolosai, hakuna kupita njia ya mkato, na kila mmoja ni lazima aumie kwa upande wake.
Natamani sana itokee siku niondoke niende zangu mjini. Asante sana dada Karunde, wacha mimi niondoke.
Hakika nuru itaangaza, kijiji kitapata mwanga, tutatembea kwa kujigamba barabarani. Hakika nuru itaangaza, kijiji kitapata mwanga, tutatembea kwa kujigamba barabarani. Hakika nuru itaangaza, kijiji kitapata mwanga, tutatembea kwa kujigamba.
Welecho. Mbia.
Hivi wewe Kazungu, hiki kichwa chako kina akili kweli? Eh? Unawezaje kuzurura na kutembea kwa wazi jua linawaka hivi? Hivi unafikiri gwiji akikuona itakuwaje?
Akaya! Kalunde. Eh? Inapasa mimi kunisikiliza. Sio kwanza kutupia mzigo wa lawama Kalunde. Eh? Mimi ni mtu mzima najitambua. Nimefanya maamuzi ya kurupuka. Nimetuliza akili na kutafakari juu ya maisha yangu mimi na usalama wa maisha yangu. Pale ndani palikuwa ndio na kiza nene, kiza totoro. Lakini nikakaa nikawaza na kuhisi kama vile macho ya gwiji yananiona. Gwiji sio mtu mchezo mchezo. Unanielewa? Na isitoshe, wakati nipo humu ndani nikasikia nyayo za mtu anatembea cha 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 cha. Sijakaa sawa, nikasikia tu tu. Nikasema hapa sintahambwa. Nikaamua kufungua mlango, nikaporonyoka, nikaamua kuondoka kunusuru roho yangu. Sasa hapo niambie, nina akili au na akili timamu? Usichokijua, bora ukose akili upate timamu. Unaweza kuwa na akili ukakosa timamu.
Yaani wewe hata akili hauna wewe. Yaani hauna hizo akili. Sikiliza nikwambie Kazungu. Yaani gwiji ni mtu hatari sana. Hata hapa tulipo hatuko salama. Ana macho kila kona, kila sehemu ana macho. Hivi unafikiria tutafanyaje?
Hilo mimi nalitambua. Lakini unajua Kalunde, Kibonge, hatuna namna ya kufanya na hatuna pa kukimbilia, hususan mimi. Mimi huku ni mgeni, ni ukama, bado mbichi mbichi, sijui mazingira, sijui mitaa. Wewe ndio mwenyeji wangu. Kihelehele chako cha kunisaidia pale mpaka leo nakutegemea wewe mama yangu. Usalama wangu unao wewe.
Lakini unakumbuka nilikwambiaje wewe?
Mimi nikajua kabisa moja hapo. Tayari gwiji amesha.
Sikilize mimi kwa kila kitu, na ndio maana nikakuchukua kule nikaja kukuficha humu. Sasa wewe kelele chako kilichokutoa hiyo miguu yako kwenda kuzurura huko wakati unajua kijiji hiki kipo kwenye hatari, ulikuwa unategemea nini? Sikiliza nikwambie Kazungu, kwa sasa tutabaki hapa, lakini sasa tuwe tayari kwa lolote lile.
We koma, mimi namwamini Mwenyezi Mungu na hofu ya Mungu, na pia huko nikotoka mimi sio single boy. Nilikuwa na mke wangu anaitwa Nkela, sawa ambaye gwiji alinogea na uno lake, kafundwa Nkela, nampenda, siwezi nikamsaliti. Wewe unanipima mimi imani kwamba tuingie ndani kwenye kinyumba chako, ndio maana umelalamika mimi kuondoka, kumbe ulikuwa na mipango yako. Sasa kwa lolote mimi siko tayari. Kama kujibanza, unakaa kule, mimi kwenye kona nyingine, mbali mbali, zero distance. Usinisogelee, ukinisogelea piga kelele, ananibaka, ananibaka.